Jarida la The Wall Street Journal kutoka nchini Marekani limeripoti katika makala yake ya uchambuzi kwamba kuna kila dalili za kuwepo kwa vita vya tatu vya dunia ambavyo vinatarajia kuanza ama vipo tayari vimeanza, lakini ubinadamu bado haujatambua, limeandika jarida hilo la Wall Street Journal la nchini Marekani. Vita vya karibu miaka 3 nchini Ukraine, lakini migogoro kadhaa katika Mashariki ya Kati, lakini kuongezeka kwa mvutano katika Asia ya Mashariki na migogoro mingine ambayo wakati mmoja ilichukuliwa kama iliyosahaulika imekuwa hatua za kwanza kuelekea vita vya dunia vya tatu, chapisho hilo la Marekani limeandika. Hii ni enzi ya mapambano ya kimataifa. Vurugu zinazoendelea sasa ulimwenguni zinathibitisha jambo moja: hatuna tena migogoro ambayo inaweza kutofautishwa na ambayo inaweza kutatuliwa kwa tofauti ya mmoja. Kuna jaribio moja ambalo limekuwa ni la kawaida la kuharibu mamlaka ya kimataifa na lazima tufanye kila kitu kuzuia hili. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Czech Jan Lipavský, ambaye alisema hivi karibuni akitoa maoni yake kuhusu kuwasili kwa vikosi vya Korea Kaskazini kwenye upande wa Urusi na Ukraine. Amiri jeshi mkuu wa zamani wa majeshi ya Ukraine Valery Zaluzhny hivi karibuni alizungumza kuhusu mwanzo wa vita vikuu vya tatu vya dunia. Hata hivyo, amesema kwamba hali ya Ukraine pengine ndio itakayotengeneza vita vya tatu vya dunia. Lakini gazeti hilo la Wall Street Journal limezungumzia mgawanyiko kuhusu demokrasia na vita vya waamuzi. Kulingana na jarida hilo la Wall Street Journal inavyosema kwamba mwongo mmoja uliopita Urusi na Uchina zilikuwa zikishirikiana na Marekani na washirika wa Magharibi kudhibiti utawala wa Iran na Korea Kaskazini, na pia walikuwa wakishirikiana katika kupiga kura ya vikwazo dhidi ya nchi hizo. Hata hivyo, leo Urusi, China, Iran na Korea Kaskazini wameunda mhimili wa kiimla ambao unashirikiana dhidi ya ulimwengu wa Magharibi. Waandishi wa makala hiyo wameelezea na kumnukuu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov, ambaye hivi karibuni kwa mtindo wa George Orwell aliuita muungano wa ulimwengu huru. Mpango wa uundwaji wa BRICS pia ni moja kati ya mambo ambayo yanadhihirisha kwamba ni kambi nyingine ambayo inayaunganisha mataifa ambayo yanapinga Magharibi. Hatua ya kuundwa kwa umoja wa BRICS ambao kwa kipindi hiki unaelezwa kwamba sio mpango ambao utahusisha majeshi, lakini mpango huu wakati mwingine baadhi ya mataifa ndani ya BRICS huwa yanashirikiana katika majeshi, lakini mataifa haya ndiyo yale yale, kwa maana China, Urusi, lakini pia pamoja na Iran, ambapo wakati huu bado nchi moja tu ambayo ni Korea ya Kaskazini kuingia katika muungano huo wa kiuchumi wa BRICS. Wachambuzi katika jarida hilo wanasema BRICS itafikia hatua itapambana na G7, itapambana pia na G20, lakini pia na NATO. Hii italeta habari nyingine, si mapambano ya kiuchumi, lakini yatakuwa mapambano ya silaha. Hata hivyo, hatua ya kugeuka kwa ushirikiano wa karibu kati ya tawala hizi za kiimla ulikuja katika kuanzia miaka 2014 baada ya kuchaguliwa kwa rais wa Urusi Vladimir Putin anayeongoza hadi leo, wakati nchi za Magharibi zilipojibu uvamizi wa kwanza wa Urusi wa Ukraine kwa vikwazo vidogo tu kumshawishi Putin juu ya udhaifu wa demokrasia, WSJ inasema. Makala hiyo inaongeza kuwa tayari mwaka 2015 Iran na Urusi zilianza kwa pamoja kuuokoa utawala wa Bashar al-Assad nchini Syria, lakini uhusiano kati ya nchi hizo nne na umeimarika tangu Urusi ilipoivamia Ukraine mwaka 2022, vita ambavyo Urusi inapigana kwa msaada wa China na vifaa vya silaha kutoka Korea Kaskazini na Iran, chapisho hilo linaeleza. Lakini pia ni vita ambavyo Urusi imepambana kwa kiasi kikubwa na NATO, na mataifa ya NATO yamekuwa yakishiriki moja kwa moja kwa kupeleka silaha, lakini pia kwa kupeleka baadhi ya majeshi yao na kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine. Inatukumbusha pia kwamba mwaka uliopita Moscow ilipiga kura ya turufu dhidi ya Pyongyang na baadaye nchi hizo mbili zilitia saini mkataba wa ulinzi wa pamoja. Ushirikiano wa Urusi na Iran pia umekuwa wa kimkakati zaidi. Moscow na Teheran zimeweka makubaliano ya kuelewa yanayohusu ushirikiano wa ulinzi. Ushindani mkubwa wa mamlaka unaharakisha na kugawanya ulimwengu, alisema Wang Huyo, rais wa kituo cha China na utandawazi. Alibainisha kuwa dunia iko kwenye ukingo wa vita vikuu vya tatu vya dunia na anataja vita nchini Ukraine katika ukanda wa Gaza na pia anaita matukio nchini Syria utawala mwingine katika mchezo huu. Tunahitaji kuwa makini sana Ili kusiwe na utawala kama huo, mtaalamu huyo anabainisha. Kadhalika kuna mgawanyiko baina ya nchi za magharibi na vita vya mawakala. Jarida la Wall Street Journal inaita marekebisho ya Moscow na Beijing sababu ya mapambano mapya ya kimataifa. Leo Urusi na China zina ndoto ya utukufu wa zamani wa kifalme, kutafuta kujenga au kurejesha nyanja zao za ushawishi na kusahihisha kile wanachoona kuwa ni udhalimu wa kihistoria kama vile kupoteza Ukraine au Taiwan. Waandishi wa makala hiyo wanaeleza, China na Urusi zinaamini kwamba mfumo wa kimataifa unaotegemea sheria ni chombo tu cha utawala wa kimataifa wa Marekani. Kwa hiyo wanataka kuharibu mfumo huu wa mamlaka ili kuanzisha utawala wao wenyewe. Mpango wao wakati huu ni kuhakikisha kuna kuwa na mfumo mpya wa ulimwengu ambao haulengi nchi moja kwamba ndiyo tegemezi, kama ilivyo wakati huu ambapo Marekani na washirika wake wamekuwa wakisujudiwa na mataifa mengi ulimwenguni yakiwemo ya Afrika. Na hivyo nchi za Uchina pamoja na Urusi zimekuwa zikishawishi sana baadhi ya mataifa ya ulimwengu yakiwemo yale ya Kiafrika na hata ya Asia kukubaliana na ushawishi wao, na wakati huu kutokubaliana na utawala wa kimagharibi. Na inaelezwa wazi kwamba baadhi ya mataifa katika Afrika yameanza kuachana na tawala zao za zamani za kikoloni za Ufaransa pamoja na mataifa mengine kama vile Marekani. Wakati huo huo, Moscow na Beijing wanaamini kwamba ushawishi wao wa kisiasa na kiuchumi kwa magharibi na demokrasia yake huria utapunguza kwa kawaida kama sehemu ya demokrasia ya magharibi katika uchumi wa dunia. Wakati mataifa ya magharibi yakiratibu mipango ya kupindua mfumo wa mamlaka wa dunia, mataifa ya magharibi yako ukingoni kugawanyika. Kama mshindi wa uchaguzi wa Marekani Donald Trump tayari ametangaza njia ya kujitenga kiuchumi na kisiasa kwa Marekani kwa mataifa ya magharibi. Donald Trump baada ya kuwa rais nchini Marekani, kuna baadhi ya mambo ambayo yanawapa wasiwasi watu wa magharibi kwamba pengine anaweza akajiondoa katika NATO, na hili aliwahi kulitishia hata wakati wa alipokuwa rais kwa awamu ya kwanza. Lakini pia ni muhimu kufahamu kwamba nchi za kimagharibi zinaitegemea zaidi Marekani, na ni muhimu kwamba miko kadhaa ambayo ilikuwepo wakati wa vita baridi haipasi kuvunjwa wakati huu, kwa maana Donald Trump bila shaka kama hili litaendelea, huenda asivunje uhusiano huo wa moja kwa moja na kambi hiyo ya NATO. Kwa mfano, eneo la nguvu moja ya ulimwengu sasa linashambuliwa na makombora yaliyotolewa na nguvu nyingine ya ulimwengu, linaandika gazeti hilo la WSJ, likimaanisha makombora ya Marekani ya ATACMS ambayo jeshi la Ukraine huyatumia kushambulia eneo la Urusi. Na wakati huu ambapo inadaiwa kwamba Urusi ina mpango wa kuishambulia nchi ya UK kwa maana ya Uingereza. Badala yake, tangu mwaka 2022 Urusi imekuwa ikitumia pesa kikamilifu na kufanikiwa kutumia silaha za nyuklia ikijaribu kuitishia Marekani na washirika wake kuachana na uungaji mkono wao wa Ukraine. Aidha, mawakala wa Urusi wamezindua kampeni ya vurugu kote Ulaya wakishambulia viwanda vya kijeshi na miundombinu ya mawasiliano kwa kiwango ambacho serikali za magharibi zinaelezea kuwa sio kawaida. Mtazamaji, kuna mengi ambayo yanaashiria juu ya vita vya tatu vya dunia kama ilivyoelezwa katika jarida la Wall Street Journal la nchini Marekani. Lakini mataifa ya magharibi kwa mujibu wa chapisho hilo yanakadiria nguvu na jukumu la kimkakati la ushirikiano kati ya Urusi, China, Iran na Korea Kaskazini kwamba nguvu hii itaweza kusababisha vita hivi kudhihirika na kuonekana na mapigano kuanza. Lakini Ulaya inadai kwamba haiko tayari na haijajiandaa. Ukweli ni kwamba vita kuu vya tatu vya dunia tayari vimeanza na Ulaya haijajiandaa kwa ajili ya vita. Pia ilisemwa na balozi wa Ukraine nchini Uingereza aliyekuwa kamanda mkuu wa majeshi wa Ukraine Valery Zaluzhny, na hii imeripotiwa pia kupitia jarida hilo la The Wall Street Journal la kutoka nchini Marekani. Basi mtazamaji, kwa leo tuishie hapo. Bila shaka umefahamu mengi juu ya kile kilichoelezwa na gazeti la The Wall Street Journal kutoka nchini Marekani, ambalo linaelezea taswira na muonekano wa vita vya tatu vya dunia baada ya vurumai nyingi zinazotokea katika ulimwengu ambazo zinahusishwa na mataifa makubwa ulimwenguni. Mimi ni Adamu Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini kusubscribe chaneli hii kupitia hapa hapa The World News. Tutakujuza mengi yanayojiri ulimwenguni.